Ukipita sasa hivi kwenye hifadhi, kila unapokuta kundi kubwa la tembo watatu, pembeni kuna katoto. Maana yake ni kwamba sasa wanyama wametulia na wana uwezo wa kuendelea kuzaliana.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Ambapo tunaona, nafikiri pia tumekuwa tukisikia sana wananchi wakiwa wanapiga kelele kweli kweli, tembo zimeingia kwenye mashamba, zimevuka kwenye vijiji. Tafsiri yake hiyo ni kwamba tembo ni wengi. Tafsiri yake ni kwamba twiga ni wengi. Ujangili umepungua kwa kiwango kikubwa. Japo data kamili inawezekana kwa sasa hivi nikawa sina, lakini tunaona kwa macho. Ukipita sasa hivi kwenye hifadhi, kila unapokuta kundi kubwa la tembo watatu, pembeni kuna katoto. Maana yake ni kwamba sasa wanyama wametulia na wana uwezo wa kuendelea kuzaliana. Maana yake nyingine ni kwamba serikali imeweka nguvu kubwa sana katika kupambana na waharibifu wa hifadhi, wajangili na wengineo, kwa sababu ujangili peke yake ilikuwa sio sehemu peke yake ambayo inahatarisha kwenye hifadhi, lakini palikuwa pana ujangili na palikuwa pana shughuli za kibinadamu ambazo pia zinafanyika ndani ya hifadhi. Tumejitahidi sana kuzitoa na kuzizuia. Sasa wanyama wako huru, wana afya nzuri, akili zao zimetulia, wana uwezo wa kuzaliana. Na kuzaliana kwao kwetu sisi ndio neema na baraka. Tunafanya biashara, sio tu biashara watu kwenda kuangalia, lakini hata biashara za watu kwenda kuwinda sasa hivi ni kubwa na nzuri zaidi. Wawindaji wanapata na ni wanyama wengi, na taifa linaingiza pato kubwa kwa kupitia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo pia na penyewe japo ujangili tunaona kwamba umepungua, tunasisitiza tena, ujangili ni kosa na ni kosa kubwa kama ambavyo ilivyo makosa mengine, lakini ujangili dhidi ya wanyama ni unyama pia. Kwa hiyo tunasisitiza waendelee kuacha kama ambavyo ipo, na sisi serikali tuendelee kuweka nguvu katika eneo hilo kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanakuwa salama ili waweze kupata na wenyewe uhuru wao wa kuishi.